Na mtazamaji wa Cawabe Sport, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo, na hii leo tunajua wekundu wa Msimbazi Simba wamepata rungu kutoka CAF mara baada ya kufungiwa kutokana na vurugu ambazo zilifanyika kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwenye mchezo ambao walikutana na CS Sfaxien kutoka kule Tunis, ambapo Simba Sport Club alishinda kwa bao 2-1. Na hapa nipo na mchambuzi wa masuala ya kabumbu, mchambuzi wa ukaribu zaidi kutoka kwenye shirikisho la mpira wa Tanzania TFF, atatuelezea kiundani zaidi juu ya sakata hilo la Simba Sport Club kufungiwa. Kwanza, habari za jioni.
Salama kwema.
Kwema kabisa.
Ah, nashukuru.
Tuanze hapa, Simba Sport Club wamepata rungu la kufungiwa.
Naam, ni kweli Simba imefungiwa kuingiza mashabiki katika michezo yake miwili. Na sababu za kufungiwa ni vurugu zilizotokea katika mchezo wao dhidi ya CS Sfaxien. Vurugu zile zilizua mambo mengi sana kwa mwanzo. Yes. Na mashabiki mbalimbali walikuwa wakiongea kwamba vurugu zile zimefanyika na Waarabu tu. Na tukaona pia Simba walivyoenda kucheza na dhidi ya CS Sfaxien nao walikatazwa, walifungiwa, walizuiliwa kuingiza mashabiki katika mchezo wao. Yeah. Ili swala sasa limekuja kuhamia kwa Simba kutoka kwa CS Sfaxien kamia kwa Simba.
Zamu ya Simba wanapata adhabu.
Wanapata adhabu. Timu yenye mashabiki bora Afrika, waliopewa tuzo ya mashabiki bora Afrika, na wao wanapewa adhabu.
Pengine hii ni dosari kwenye nchi.
Siwezi kusema dosari kwenye nchi, bali dosari kwa Simba. Kwenye nchi maana yake kuna vilabu vingi hapa. Kuna vilabu havijawahi kufungiwa kabisa, kuzuiliwa mashabiki zao, lakini Simba hicho kifanya hapa wameonyesha kuto kukua, na hii itakuwa funzo pekee kwa mashabiki wa Simba wajifunze kwamba unapokuwa mkubwa inabidi kidogo vizuri.
Hao si ndio wachukua mashabiki bora Afrika?
Tukatai ndio alichukua mashabiki bora, lakini ndio tunaposema unapokuwa shabiki bora inabidi uwe vizuri kwenye kufanya maamuzi yako. Swala kama lile pale linapotokea, how mna react mashabiki? Tukatai kuna muda unakuwa na furaha, kwa sababu Simba siku ile nakumbuka wao ndio walikuwa na option ya kuwa na furaha zaidi. Wao walishinda, si ndio? Swala kama lile linapotokea, nyie kama mashabiki kesho kesho kutwa mnapoona mmezuiliwa katika mchezo mkubwa kama huu, watakiwa weke story na Simba. Simba inafuzu kwenda robo finali. Mashabiki watakiwa weke history. Kwanza waingizie kipato klabu yao, lakini unakuja kukuta mnaingiza hasara kwenye mambo ya tunaweza kusema ya kitoto. Umeona? Wame licha ya kuingizia hasara ya kuto kuingiza mashabiki, wameingiza hasara klabu kupigwa faini pesa ndefu zaidi ya tuseme dola 40,000.
Dola 40,000 hiyo si sawa sawa unaenda kumchukua mchezaji hata KMC pale unamleta kwa Simba Sports Club.
Ndio kilichotokea katika klabu ya Simba. Si umeelewa? Kwa hiyo wamejiingiza, mashabiki wameingiza klabu yao katika hasara kubwa. Na hapo ukifikiria kuna mambo kadha wa kadha yanaendelea kutokea ndani ya klabu yao. Ukija kuona kuna tetesi pia hapa za Simba pia kuna baadhi ya wachezaji wao wanatakiwa wanahitajika na vilabu vingine.
Vilabu vingine ya
Kwa hiyo ukija kucheki kwa hiyo klabu mnaingiza katika mambo mengi kwa kuhusu masuala ya mashabiki, ambao mashabiki hawa Ahmed Ally kila siku tunaona anazunguka kuwalazimisha waingie.
wapa hamasa.
Waingie. Sasa wao wanaingia baada ya kuletea faida klabu, wanailetea hasara.
Pengine hii inaonyesha utofauti kati ya Simba na Yanga, manake kwa mara kadhaa hivi Young Africans wakiwa wanaonekana kufanya vurugu, lakini CAF hawatoi tamko lolote, ila Simba Sport Club imefanya vurugu moja tu, CAF wametoa tamko, faini zaidi ya milioni
Zaidi ya milioni 96 Tanzania.
96 huko za Kitanzania na kufungiwa kutoa michezo miwili kwa robo finali ya nyumbani hapa kutokuwa hakuna mashabiki.
Ndio kutoka na mashabiki. Hii kusema kwamba ubora wa mashabiki wa Simba na kuwafananisha na Yanga vitu vitu tofauti. Unajua hao mashabiki wana athiri zao. Umeona, ndio maana tunakuja kuna kipindi tuko nasema mashabiki wa Simba wanaingia zaidi uwanjani kuliko mashabiki wa Yanga. Mashabiki wa Simba unajua wanaojua mpira vizuri. Yaani wanaojua mpira na wanauelewa mpira vizuri tofauti na mashabiki wa Yanga. Ndio maana wamekuwa kitu hata mashabiki wa bure kama tumeshasikia sana ili swala.
Mashabiki wa bure tena.
Mashabiki wa Young Africans. Lakini tuje hapa kwa Simba. Unaona, turudi kwa mashabiki zao. Hii imeleta taswira gani hasa kwa mashabiki? Na naamini baada ya tukio hili mashabiki watajifunza. Kwanza Simba yenyewe nahisi almost imepewa siku 60 almost kufikisha hela kama sikosei. Kama sio siku 60 siku 6, sina uhakika sana, lakini wamepewa siku 60 ya waifikishe hiyo pesa. Sasa ukija kucheki kwa mashabiki inajenga taswira gani? Katika mchezo mkubwa hasa wa CAF. Umeona, tumeona pia tumeshuhudia Yanga na hisi mechi yao dhidi ya Mamelodi Sundowns ilichezeka juzi hapa, waliruhusiwa kuingia bure. Walifanya vurugu nje ya uwanja kwa kuvunja mageti, lakini sio ndani ya uwanja. Lakini matukio kama yale pale nahisi asilimia 90 ni ya personal, kitu kama hicho. Maanake unapoweka free entrance Na linatokea swala kama lile pale, almost sikuliona kama limekuwa noted sana kwamba bwana mashabiki wamefanya hichi wamefanya hichi, kilichukuliwa kama tukio la kawaida sana. Hasa kwa Simba tunaweza kusema Yanga wamesababisha Simba wapigwe faini.
Ngoja kwanza. Young Africans wakiwa wakifanya vurugu nje ya uwanja kana kwamba sio sehemu ya picha kuchezea, hawatozi faini. Simba Sport Club wamefanya vurugu ndani ya picha kuchezea. Hiyo kuna utofauti kati ya CAF wanaangalia wapi? Maanake Young Africans wanavunja sana mageti.
Ndio maana nikasemaje, kupigwa faini kwa Simba kumesababishwa na Yanga. Yaani ile swala lilikuwa ni simple. La Yanga limetokea, lakini huoni Simba wakishoboka shoboka kwa mambo ya Yanga. Yanga wana midomo sana. Wameshoboka kwenye mambo ya Simba. Tulikuwa tunaona wametoka Kongo. Kongo tulitokea tukio kama hili, lakini hamna chochote chosikia. Umeelewa? Simba na wao wangejitahidi, wangepost yale mambo yaliyotokea Kongo. Sema wangepigwa faini TP Mazembe. Umeona eh? Lakini kwa kuwa jambo wangelifanya Yanga, Simba naamini sema japo Simba sijaona mashabiki wa hovyo kama mashabiki wa Yanga. Yanga kidogo kuna mashabiki wenye midomo midomo. Tuliona wametoka kufanyiwa tukio kule, lakini mitandaoni tukio lilo trendi Wakalizagaza la hapa la viti.
Wakalizagaza.
Wakapiga mpaka picha za mashabiki wa Simba. Ni mtu ile ni video, mtu anaenda na screenshot shabiki wa Simba kashika kiti hivi. Kisa na mkasa anataka tu awakomoe Simba Sports Club. Lakini mwisho wa siku Yanga wamefanikiwa kwenye project yao. Simba leo tunaona imepigwa faini ya hela ndefu. Umeona yote kwa sababu gani? Ni Young Africans. Kwa hiyo tunaweza kusema haya makosa ya Simba yaliyotokea yalikuwa ni ya kawaida. Yaani yasingefika viral kiasi hicho. Ila kutokana na midomo ya mashabiki wa Yanga, pelele pelele au tuseme hii mitandao hii imefanya kosa kuwa imewaponza, kosa limekuwa kubwa. Mwisho wa siku leo tunakuja kusikia Simba Sports Club wanapigwa faini kubwa ambayo hatukuitarajia. Ndio hamna jambo lingine lilobaki.
Tutegemee hii na wakata kinamna gani kama wachezaji? Wakisikia bana klabu imepigwa faini, hamna wachezaji, hamna washabiki uwanjani, inawakata kinamna gani hivi? Maanake umekaa takriban na wachezaji kadhaa hivi.
Wachezaji tumekaa nao sana, tumezunguka nao sehemu mbalimbali. Lakini niseme kwa namna moja au nyingine kwa sasa hivi haina hasara sana kwa Simba. Wana Simba washafuzu. Yaani washamaliza huu mchezo wenyewe ni kanuni. Washaingia robo finali, lakini Simba wanachokifanya ni kutafuta nafasi ya kwanza ili mradi huku chini upate kibonde. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine inaweza ikawa imewapunguzia munkari, lakini hatuwezi kusema imepunguza munkari kwa kiasi hicho kikubwa sana. Sijaona kokote Simba atakapoenda kupungukiwa. Zaidi zaidi tunaweza kusema Yanga wamenufaika na naamini Yanga wamefurahi.
Wamenufaikaje?
Yaani sasa wewe unapomwona mpambe wako au tunasema muombee adui yako njaa, ndio hichi kilichotokea hapa. Yaani bwana, unapomwona mbaya wako leo hii anakutwa na tukio lolote baya, wewe kwako ni furaha zaidi. Si umeelewa? Kwa hiyo ndio hicho tunachokiona ndani ya Simba kilichotokea, furaha kwa Yanga. Hapa naamini Ally Kamwe na jopo lake wakina Godi Yanga, mwalimu Yanga sasa hivi washachafua huko bwana. Hawa tuliwaambia, manake walikataa wengi sana. Akiwepo my brother Sika pale. Yeye pia alisema bwana, bwana ili tatizo sio Simba tulosababisha.
Wakatolewa mpaka ufafanuzi.
Wakatoa mpaka ufafanuzi, viti vimelegea.
Viti vilikuwa vimelegea.
Kisugu huyo akasema viti vimelegea, tuliving'oaje vile viti?
Tuliving'oaje vile viti?
CAF wamethibitisha. Simba wamepigwa banning ya mashabiki na naamini watakuwa wamejifunza. Kesho na kesho kutwa wakina Kisugu wakifika pale wasingoe viti.
Sasa Kisugu anang'oa viti.
Wanang'oa viti. Sasa si ndio hii tunaliona? Wakina Kisugu akifika pale pasi milioni wasingoe viti. Tena kibona mwenzake anang'oa viti, anambia acha bwana hicho singoe. Tutapigwa faini kule klabu itapigwa.
Wao ndo wanaokosa wa live. Wao ndo wa live si wanaokosa.
Wao ndo live wanaokosa sasa. Maana yake sasa hivi tena inabidi ukakae mjazane kwenye kibanda, unakaa na shabiki wa Yanga hapa na wewe hapa, ukifungwa na kufurahia huku unapata maumivu ya kavukavu kuliko tofauti na kule. Kule mmejitenga wa Simba, mmekaa mnapeana moyo, mnahamasisha klabu yenu. Leo hii unaona hamna anayepata chance ya kuingia, na naamini baada ya tukio kesho kesho kutwa watakuwa wamejifunza pakubwa, na sidhani kama watarudia makosa. Mimi naamini kila mmoja atakuwa mlinzi wa mwenzake, na mimi naamini sana mashabiki wa Tanzania kwa ujumla ni watu wa kuelekezana. Yaani ukikosea mimi niko tayari kuelekeza na uko tayari kunielekeza. That's how we live in Tanzania. So kwa hili tukio lilotokea, naamini kesho kesho kutwa Mzalamu akiona mwenzake pale anang'oa kiti anaambia hebu acha. Pasi milioni akimwona Kisugu anang'oa kiti anaambia Kisugu acha. Nani akimwona mwenzake anang'oa kiti watakatazana. Jibisti nani usingoe kiti hapo juu bwana, acha. Naamini ili swala litaenda vizuri. Wamejifunza kwenye mengi. Vita vilikuwa vibovu, wao ndio wamevitoa.
Okay, shukrani.
Asante sana.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.